Utulivu ni swala kubwa sana katika maisha ya mtu yoyote. Lakini mmesikia kwenye kampeni za hivi karibuni, mnaambiwa yatatengenezwa majimbo, Tanzania itagawanywa. Ni chama fulani kina sera yake hiyo ya kuigawanya Tanzania katika majimbo ya utawala. Ukishatengeneza majimbo ya utawala katika nchi, huo ndio mwanzo wa mfarakano, kwa sababu kila jimbo litakuwa linajitegemea lenyewe. Likiwa masikini litakuwa masikini wa kutupwa. Nyerere alipokuwa akiomba uhuru wa taifa hili, angeligawa kwenye majimbo, tusingekuwa tuko hapa. Tanzania tuna makabila zaidi ya 121. Nyerere alituweka sisi wote wa Tanzania kama taifa moja. Na ndiyo maana Tanzania katika miaka yote tangu 61 hatujaingia mfarakano kati ya kabila na kabila, kati ya dini na dini, kati ya maeneo na maeneo. Sitaki nitoe mifano ya baadhi ya nchi ambazo ziliingia kwenye mtego wa majimbo na ukawa mfarakano katika maisha yote. Haya ni mambo wanayofundishwa huko wanakotoka, na lengo ni kuifanya nchi ivurugike. Nchi ikivurugika, watu watakuwa wanasomba kila kitu kilichomo humu. Tusikubali kuingizwa kwenye majaribio ya kutengenezewa majimbo. Nchi hii imeshapiga hatua kubwa mno, hatuwezi tukarudishwa nyuma. Sitaki nitoe mifano kwenye nchi ambazo zilivurugika kwa sababu ya kupanga hayo mambo. Ninyi mngekuwa na jimbo lenu hapa, labda jimbo la Tabora na wapi, hizi barabara tungetoa wapi hizo bilioni 567? Tungetoa wapi? Kwa sababu fedha hizi tulizoziweka kumalizia barabara mpaka Kigoma hazikutolewa na Tabora wala hazikutolewa na Urambo wala hazikutolewa na Kigoma. Ni Tanzania nzima imeshiriki. Wa Arusha wamechangia, wa Mwanza wamechangia, wa Dar es Salaam wamechangia, wa Iringa wamechangia. Hii ni zamu ya kutengeneza hii barabara kwenye maeneo haya. Kataeni mbinu za kutugawa.